Hakika ilitazamiwa na ndivyo ilivyokuwa. Wekundu wa Msimbazi Simba wamepangwa katika kundi A hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika CAF, wakiwa na wapinzani wengine watatu ambao wote kama ilivyotazamiwa uwezo wao kwa mujibu wa rekodi za CAF ni wa chini kulinganisha na Simba. Simba ndio vinara kwa ubora kwa mujibu wa rekodi za shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ni kwa sababu ilishafahamika Simba kwa poti 1 miongoni mwa timu nne zenye viwango vya juu barani Afrika katika zile zilizopo kwenye kombe la shirikisho, na kisha zikafuatia timu za poti 2, poti 3 na poti 4. Matokeo yake Simba ambao wako kundi A wakiongoza kama ndio timu kubwa kwa viwango kulinganisha na nyingine zote, ipo pamoja na timu ya CS Sfaxien ya Tunisia, lakini ipo pia na CS Constantine ya kule nchini Algeria pamoja na Bravos do Maquis ya kule nchini Angola. Sasa katika timu zote hizi kwenye makaratasi inatarajiwa Simba hakuna hata moja ya kuisimamisha, lakini inategemea kile kitakachoonyeshwa uwanjani na kocha Fadlu Davids na vijana wake wakiongozwa katika safu ya ushambuliaji yenye wachezaji nyota kama Leonel Ateba Mbida, lakini Steven Desse Mukwala, viungo wa ushambuliaji kina Jean Ahoua, Kibu Dennis Prosper, Edwin Charles Balua, Joshua Budo Mutale na viungo wakati pale hapo tunazungumzia Augustine Okejepha, Deborah Fernandez Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yasini na utitiri wa viungo walionao pamoja na huyu Yusuf Kagoma. Pia kwenye eneo la ulinzi wanakipa Musa Kamara, Aishi Manula yupo, Ali Salim, mabeki wao Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, wakatikati Chamou Karaboue, hapa tunazungumzia Che Malone Fondoh, Abdurazak Hamza na wengineo ambao kwa ujumla ukiangalia wachezaji moja mmoja Simba iko vizuri zaidi, na Simba inatarajiwa isikwazike kwa vyovyote vile kumaliza miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu hatua ya robo fainali. Kwa mujibu wa CAF, Simba hivi sasa tunapozungumza kwenye viwango vya ubora barani Afrika ambavyo vitatumika msimu wa 25-26, Simba ni ya 8 ikiwa na alama 30.5 sawa na TP Mazembe ambayo yenyewe ina alama hizi hizi 30.5, lakini Mazembe ikihesabiwa kuwa ni ya 7, Simba ya 8 kwa sababu tu Mazembe wamekusanya pointi hizo katika siku za karibuni. Lakini kwa kuzingatia viwango vinavyotumika katika upangaji wa ratiba za CAF, Simba ni ya 7 ikiwa na pointi 39. Ni viwango ambavyo vya msimu 2019 mpaka 2023-24 ambavyo ndivyo vinasaidia upangaji wa ratiba za CAF kwa msimu unaoendelea. Hivi vya msimu wa sasa nilivyotoka kueleza vitatumika msimu wa 25-26. Sasa miongoni mwa timu hizi ambazo zinachuana na Simba katika kundi A ni naona tuanze kuiangalia timu ya CS Constantine ya Algeria. Hawa ni miongoni mwa wale ambao wanachuana na Simba kwenye kundi hili la A. Katika ligi kuu ya Algeria msimu uliopita ilimaliza katika nafasi ya 3 CS Constantine. Kwenye ligi kuu ya Algeria ilimaliza katika nafasi ya 3. Mabingwa wanafahamika ni MC Alger. Timu nyingine ambazo zilimaliza top 2, ilimaliza top 2 timu nyingine ilikuwa ni CR Belouizdad. Lakini wao Constantine walimaliza nafasi ya 3 kwa sababu katika ligi kuu ya Algeria, ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika baada ya ligi kuu ya Misri na Morocco, wao wana timu 16 katika ligi yao. Maana yake ni nini? Maana yake kila timu inacheza mechi 30 kwa msimu mzima kama ilivyo katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa wao kwa nini walimaliza nafasi ya 3? Ni kwamba katika mechi 30 walishinda mechi 15, wakatoa sare draws mechi 8, wakafungwa mechi 7. Kwa ujumla utaona hapa walikusanya pointi 53 kwa sababu 15 mara 3 walizoshinda ni pointi 45, alafu jumlisha na hizi pointi 8 zitokanazo na sare 8. Kwa hiyo walipata pointi 53 kati ya pointi 90 kwa sababu ligi ina mechi 30. Mechi 30 pointi 90 ukizidisha kwa 100 kuona hapa kiwango cha ufanisi utagundua CS Constantine performance yao katika ligi kuu ya Algeria msimu uliopita ilikuwa ni around 59%. Hii ndio CS Constantine. Mabao je? Mabao katika ligi kuu ya Algeria walimaliza wakiwa wamefunga mabao 46, wameruhusu mabao 30. Utaona hapo kwa wastani CS Constantine katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Algeria 2023-24 kwa wastani walikuwa wanaruhusu bao moja katika kila mechi, kwa sababu mechi 30 wakaruhusu mabao 30. Lakini katika mabao 46 waliofunga, Mabao manane yalitokana na mapigo ya penalty. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ufungaji wao unafungwa kwa namna gani. Lakini pia CS Constantine katika ligi kuu ya Algeria walimaliza wakiwa wamepata red cards, kadi nyekundu nne, kadi nyekundu walipata nne, kuonyesha kwamba wakati mwingine huwa wanachemsha katika masuala ya nidhamu. Mabao yao 46, 12 yalifungwa na top scorer wao katika ligi ambaye anaitwa Ibrahim striker, anaitwa Ibrahim Dibi. Ibrahim Dib. Ikumbukwe vizuri katika msimu huo uliopita wa ligi kuu ya Algeria walikuwa wakiongozwa na kocha anaitwa Abdelkader Amran ambaye mfumo wake zaidi alikuwa anaupenda ni 4-2-3-1. Lakini hivi sasa hawako naye tena Abdelkader Amran, badala yake wana kocha mpya. Kocha mpya huyu anaitwa Kheireddine Madouas, mchezaji wa zamani ambaye ameshapita katika klabu mbalimbali akiwa kama kocha ikiwemo ES Setif na klabu nyingine mbalimbali pale Algeria. Huyu Madouas naye Madouas mfumo wake ni kama kocha aliyepita Amran, ambaye ni baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo walio ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini huyu kocha tangu hatua ameongoza mechi sita, katika mechi sita ameshinda nne, ametoa sare mechi mbili, hajafungwa. Tunaweza tukaona. Na katika ligi kuu ya Algeria inayoendelea hivi sasa, hawa CS Constantine mpaka sasa kama zilivyo timu nyingine nyingi kwenye ligi kuu ya Algeria wamecheza mechi tatu. Katika mechi tatu hizi hawajashinda mechi hata moja mpaka sasa, lakini wametoa draw mechi tatu, hawajafungwa. Amini draw wametoa mechi tatu. Kwa lugha nyingine hivi sasa mechi tatu wana pointi tatu. Mabao wamefunga bao moja, wameruhusu bao moja. Mechi ya kwanza kutoka bila bila ya ligi kuu, mechi ya pili kutoka bila bila kwa maana msimu 24-25. Mechi ya tatu walicheza jana na mabingwa watetezi MC Alger, mechi ilisha 1-1. Walitangulia kufungwa katika dakika 73, wao wakasawazisha dakika 83 kupitia kwa mchezaji wao Abdel Nur ndiye aliwasawazishia. Kwa hiyo hawa ndo CS Constantine. Swali, walifikaje katika hatua ya makundi? Safari yao ilikuwa kama ifuatavyo. Wao walianzia katika raundi ya awali kabisa wakicheza na polisi ya Rwanda. Polisi ya Rwanda. Katika mechi zote mbili walishinda mabao 4-1. Kwa sababu gani? Mechi iliyochezwa pale Rwanda walishinda 2-1, mechi iliyochezwa Algeria kwao walishinda 2-0. Wakavuka katika hatua inayofuata wakakutana na timu inaitwa Nsoatrems. Nsoatrems ni ya Ghana. Katika mechi iliyochezwa kule Ghana walishinda 2-0. Katika mechi iliyochezwa Algeria wakashinda 1-1 bila, 1-0. Kwa hiyo kwa ujumla wakashinda 3-0 dhidi ya Nsoatrems ya Ghana. Wakatinga katika hatua ya makundi na sasa ndio wanakutana na Simba na timu nyingine kama CS Sfaxien na timu ya Bravos katika kundi A. Kwa sababu ushindi wa jumla kwenye mechi nne walizocheza nyumbani na ugenini dhidi ya Polisi Rwanda, nyumbani na ugenini dhidi ya Nsoatrems, wakapata ushindi wa mabao 7-1, ikionyesha kwamba ni wazuri katika upachikaji mabao pindi nafasi inapopatikana, lakini kwenye ukuta wako vizuri kwa mujibu wa hizi mechi nne walizocheza kufika hapa walipo. Lakini changamoto mojawapo walionayo ya kiufundi ni kwamba ndani ya kikosi hivi karibuni wameacha wachezaji 11 kwa sababu mbalimbali. Ni kana kwamba wamefanya overhaul ya kikosi, wamebadilisha kikosi kwa kiasi kikubwa sana. Nyota 11 waliokuwa nao msimu uliopita hawapo nao tena kwa sababu mbalimbali. Wengine wamemaliza mikataba, wengine wamerejea kwa mkopo katika timu walizokuwamo ikiwemo CR Belouizdad, wengine wamewaacha baada ya kumalizana nao na kuona kana kwamba hawana viwango pengine vya kuweza kuendelea kuitumikia timu yao. Kwa hiyo nyota 11, baadhi yao, mmoja wao akiwepo ni Zakaria Mesiba. Zakaria Mesiba ni miongoni mwa nyota ambao hawapo tena katika timu hii. Wapo pia kina Harari. Harari ni miongoni mwa nyota ambao wameachana nao. Lakini katika wachezaji wapya baada ya kuondoka 11 wana wachezaji wapya 7, akiwemo Ayman Bouguerra. Ayman Bouguerra ni miongoni mwa wachezaji wapya walionao. Sasa wana benchi la ufundi jipya chini ya mwalimu Kheireddine Madouas, wana wachezaji wapya 7 wakiondokewa na wachezaji 11. Manake bado nao wangali wakijitafuta kufikia Namna ya kuelewana vyema katika kikosi, tunasema ile chemistry, tatizo ambalo kwa kiasi fulani lilikuwa likiikabili Simba chini ya Fadlu Davids, kwa sababu Simba nayo benchi la ufundi ni jipya chini ya Fadlu Davids, wachezaji wapya zaidi ya 14 ndani ya Simba. Lakini hivi karibuni, habari njema kwa wanasimba ni kwamba Simba tayari imeanza kujipata, ikianza kuonekana kucheza kwa mfumo ambao anautaka mwalimu Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini. Kwa sababu hiyo inatarajiwa Simba itakapokutana na CS Constantine, iwe nyumbani iwe ugenini, Simba wana nafasi kubwa sana kupata matokeo chanya, ushindi ikibidi, pointi 3 kwa Mkapa, pointi 3 kule Algeria, kwa sababu Simba kwa mchezaji mmoja mmoja ukiangalia wasifu wao wana kiwango cha juu, wako vizuri zaidi kulinganisha na CS Constantine. Kwa kukumbushia tu, timu hii ilianzishwa mwaka 1898, ipo katika mji wa Constantine na uwanja wake unaotumia ni unaitwa Mohamed Hamlaoui, ambao huchukua watazamaji, tunasema capacity yake ni kuchukua watazamaji 50,000. Yes. Kwa hiyo ni timu ambayo yenye ushindani, lakini kwa Simba yenye Leonel Ateba Mbida, yenye Steven Desse Mukwala, Deborah Fernandez Mavambo na yote wengine niliowataja hapo kabla, wakiwa kwenye kiwango chao bora kiuchezaji, matarajio ni kwamba watavuna pointi zote 6 na kujiweka vizuri katika kufuzu kwa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.